We are still in the month of prayer changes things.
Bado katika mwezi wa maombi badilisha mambo.
I hope your life began changing the day the prophetic declaration came onto us.
Na imani maisha yako yanaanza kubadilika siku unabii ulivyotokea.
And today we will be examining part 5,
Na leo tutaitazama sehemu ya tano.
the part of prayer changes life.
Sehemu ya tano ya maombi badilisha maisha.
And this morning our topic will be prayer breaks barrenness.
Na asubuhi hii somo letu tunasema maombi huvunja utasa.
Any kind of barrenness in your life, whatever is representing barrenness in your life,
Kila aina ya utasa maishani mwako. Chochote kinachowakilisha utasa maishani mwako kitavunjika leo katika jina la Yesu.
it shall be broken today in the name of Jesus. If it is spiritual barrenness, it shall be broken this morning.
Kama ni utasa wa kiroho kitavunjika asubuhi hii.
If it is physical barrenness, it shall be broken this morning.
Kama ni utasa wa kimwili kitavunjika asubuhi hii.
If it is mental barrenness, you have no mental prowess,
Kama ni utasa wa kiakili, kwamba wewe hauna ule uwezo wa kiakili,
that mental barrenness will be broken this morning
huo utasa wa kiakili utavunjika asubuhi hii katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the series of Prayer Changes Lives,
Katika mlongo wa mafundisho ya maombi badilisha maisha,
we examined a lot of what prayer can be,
tumeona vitu vingi ambavyo maombi yanaweza kufanya.
including prayer changes people,
Hii ni pamoja na maombi hubadilisha watu, kwamba maombi hubadilisha vitu,
including prayer changes things, including prayer changes lives.
pamoja na maombi hubadilisha maisha.
But this morning, we will talk more about prayer is a commander of fruitfulness.
Lakini asubuhi hii tutazungumzia zaidi kuhusu maombi ndio inaamuru uzao.
Hello?
Halo,
Prayer is the commander of fruitfulness.
maombi huamuru uzao.
It's one of the spiritual force
Ni moja kati ya nguvu ya kiroho ambayo inaweza ikaharibu tasa.
that can destroy barrenness. So whatever is representing unfruitfulness in your life,
Chochote ambacho kinaonekana kama utasa maishani mwako
it will be broken this morning through prayer in the name of Jesus.
kitaharibiwa asubuhi hii kupitia maombi katika jina la Yesu.
Because God is not a respecter of persons.
Sababu Mungu hana upendeleo.
God has invited us here this morning
Mungu amekualika asubuhi hii
to break every form of barrenness in our life.
kuharibu kila aina ya utasa maishani mwako.
So whatever is representing barrenness, this morning, our God is going to answer our prayer
Kwa hiyo aina yote ya utasa asubuhi hii Mungu atakwenda kujibu maombi yetu
to terminate every barrenness in our life.
kuharibu utasa huo katika maisha yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. My message is going to be very short.
Ujumbe wangu utakuwa mfupi sana.
Make sure as we say it is time to pray, even if it is few minutes, raise up and pray from the depth of your heart.
Hakikisha unaposema ni wakati wa kuomba, hata kama dakika chache, usimame na kuomba kutoka moyoni mwako,
And all forms of barrenness will be terminated in the name of Jesus.
na kila aina utasa itaharibiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is a commander of fruitfulness.
Maombi ndio huamuru uzao.
We can see that as we check the Bible examples,
Tunaweza kutazama kupitia mfano Biblia
how barrenness was broken through prayer.
namna gani utasa uliharibiwa kupitia maombi.
Number one example, we examine the life of Abraham.
Namba moja, tuliangalia maisha ya Ibrahimu.
Barrenness was broken out in the family of Abraham.
Utasa uliharibiwa kwenye familia ya Ibrahimu.
Even Abraham broke the curse of barrenness
Hata Ibrahimu aliharibu laana ya utasa
in Abimelech's family.
kwenye familia ya Abimeleki,
But he broke that barrenness in Abimelech's family through prayer.
na alivunja utasa huo katika nyumba ya Abimeleki kupitia maombi.
You can see that in the book of Genesis,
Unaweza ukaiona katika kitabu cha Mwanzo
chapter 20 and verse 17.
sura ya 20 mstari wa 17.
The word of God says, so Abraham prayed unto God,
Neno la Bwana linasema hivyo, Ibrahimu akamwomba Mungu,
and God healed Abimelech and his wife
na Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake,
and his maiden servant, and they bear children.
na wao wakazaa wana.
So Abraham prayed unto God
Sasa Ibrahimu akaomba kwa Mungu
to break barrenness which was in the family of Abimelech.
kuvunja ule utasa katika nyumba ya Abimeleki,
And God heard the prayer of Abraham,
na Mungu akasikia maombi ya Ibrahimu,
and barrenness in Abimelech's family was terminated.
na ule utasa katika nyumba ya Abimeleki ukavunjwa.
What kind of barrenness is in your family?
Je, kuna utasa gani katika nyumba yako asubuhi hii?
This morning, if you pray genuinely from the depth of your heart,
Ikiwa utaomba hasa kutoka moyoni mwako, Mungu atasikia maombi yako na atajibu maombi yako,
God will hear your prayer and answer your prayer. He will terminate that barrenness in the name of Jesus.
atateketeza utasa huo katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If your family has a certain generational curse of barrenness,
Na kama familia yako ina aina fulani ya utasa wa vizazi na vizazi,
this morning as you pray for your family, that barrenness will be terminated.
asubuhi hii unavyoombea familia yako, huo utasa utaharibiwa.
Also, Isaac broke the barrenness of his wife
Unajua hata Isaka alivunja utasa wa mke wake Rebeka kupitia maombi.
through prayer. Here we are just orienting ourselves. We are just orienting ourselves.
Sisi tunajifahamisha wenyewe
The Bible examples where barrenness was terminated,
ile mifano ya kibiblia ambapo utasa uliharibiwa,
so that you can build your faith
ili uangalie upande wako
and terminate that barrenness which is bringing shame upon you.
na kuvunja utasa huo unaoleta aibu na fedheha maishani mwako.
Because barrenness, it is not a new thing.
Unajua utasa sio kitu kipya.
When we are checking these Bible examples,
Tunapotazama mifano Biblia, hii ni kukujulisha
this is to tell you that barrenness was there since the days of the Bible.
kwamba utasa ulikuwepo hapo toka zama za na zama,
And there was a remedy.
na kulikuwepo na majibu ya utasa, na jibu pekee yake.
The only remedy, these people prayed and barrenness was terminated.
Watu hao waliomba na utasa ukatoweka.
What are you waiting to pray?
Wewe unasubiri nini kuomba?
What are you waiting to stand in the gap and pray so that you terminate that barrenness?
Unasubiri nini kusimama na kuomba ili kuharibu utasa huo?
There is nothing hard before God.
Hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
If you pray unto this God, He will answer you speedily.
Kama utamwomba Mungu huyu, atakujibu kwa kasi, atakujibu papo kwa papo.
He will answer you immediately. And that shame and reproach of barrenness will be broken in the name of Jesus.
Na hiyo na fedheha hiyo ya utasa itaharibiwa kwa jina la Yesu.
Let's see how Isaac broke barrenness.
Tazama jinsi Isaka alivyovunja utasa.
In the book of Genesis chapter 25 and verse 20.
Mwanzo sura 25 mstari wa 12.
Oh, we can leave that. Let's read Genesis 25 verse 21.
Unaweza ukasoma Mwanzo 25:21
To shorten those scriptures.
ili tufupishe hayo maandiko.
And Isaac prayed to the Lord for his wife,
Na Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe,
because she was barren.
kwa sababu alikuwa tasa,
And the Lord was entreated of him.
na Mungu akamwitikia Isaka,
And Rebekah, his wife, conceived.
na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Isaac did not run to the super specialist gynecologist.
Unajua Isaka kukimbia kwa mtaalamu wa uzazi, alifahamu anaweza kwenda kule na akaambiwa,
He knew he might go there, the diagnosis would be told, but the challenge will still be there.
lakini changamoto ikabakia.
With men, there are things which are incurable.
Unajua kwa wanadamu kuna vitu havitibiki.
With men, there are things which they will say, oh, we have tried, but go home, you will die peacefully.
Unajua kwa wanadamu kuna vitu watajaribu na waambia hapana, haiwezekani, nenda nyumbani, subiri kufa.
With men, they can tell you that this is not in my power.
Wanakuambia wanadamu kwamba jambo hili kwangu haiwezekani, nimefanya chochote kinachowezekana, lakini kwa Mungu vitu vyote vinawezekana.
I have done all I could. But with God, all things are possible. All things are possible.
Vitu vyote vinawezekana.
What you need to know is how to talk to Him.
Unachotakiwa kujua namna gani ya kusema naye,
It's how to pray. Prayer answer generated.
namna gani ya kuomba maombi yanayojibiwa.
If you've been praying and your prayers are not answered, not that with God is impossible.
Ikiwa utaomba na maombi hayajibiwi,
No.
na hiyo haina maana kwamba kwa Mungu haiwezekani. Hapana,
It's because you've prayed amiss.
ni kwa sababu wewe umeomba kimakosa.
You've prayed prayers which does not generate results.
Umeomba maombi kwa namna ambayo hupati majibu.
Brother, wake up. That challenge is too small.
Tafadhali simama, tatizo hilo ni dogo sana.
Go and see the people who can train you how to pray.
Nenda katafute watu wafundishe namna ya kuomba.
Because prayer is taught.
Maombi hufundishwa.
Prayer, you can observe somebody how prays and gets results. You too, you can command those results.
Maombi unaweza ukamtazama mtu aliyeomba kupata majibu, kuomba hivyo kupata majibu.
So stop making noise.
Tafadhali usiache kupiga mayowe.
Begin to pray the prayer which matters.
Anza kuomba maombi yanayotoa majibu.
You know there are people who talk.
Unajua kuna watu wanaosema, ukisikia watu wanasema,
When you hear the people are talking, there are people who, when they began to talk, you cannot even interfere because their voice is sweet in the ears to hear.
wakianza kuzungumza, huwezi hata kuingilia kati, kwa sababu masikio yao yanapendeza masikioni kusikiliza,
You love the kind of sound which is coming out.
sauti yao inavutia, unaipenda.
They can even talk for hours and you are there listening, you are not getting tired.
Wanaweza wakazungumza masaa na masaa huko pale kusema bila kuchoka,
So same way with prayer.
lakini wao katika maombi Namna hiyo hiyo katika maombi.
Same way with the prayer. They are kind of prayers, my friend.
Kuna aina fulani ya maombi rafiki yangu.
When you break forth and begin praying, you may not even stop to pray.
Ukianza kuyaomba hauwezi hata kuacha kuomba.
You will find yourself praying and praying and praying and praying.
Utajikuta ukiomba na kuomba na kuomba, hakuna kusimama.
Non-stop. Very smooth. The prayer is going.
Hakuna kusimama. Maombi yanaendelea.
The prayer is moving.
Maombi yanalainika na majibu yanakuja.
And the results are coming. But there are prayers you will pray, here come, here go, and no answers.
Lakini kuna Mungu utaomba mwaka njoo mwaka nenda usipate majibu.
You are still there praying.
Uko pale unaomba.
That thing you've been writing it, when the pastor says, write your prayer request, you are there writing it.
Hicho kitu ulikiandika ambapo mchungaji anasema andika maombi yako uliko uliandika.
Here come, here go. You are writing, your diary is even about to be full with that same prayer point.
Mwaka nenda mwaka umeandika mpaka kitabu chako kinakaribia kujaa maombi lakini hakuna matokeo.
Not that God does not answer, no.
Hii haina maana Mungu ajibu maombi, hapana.
It is you who is missing the key to unlock that miracle.
Shida iko kwako, unakosa kufungua muujiza huu wa maombi.
I decree this morning, any kind of barrenness, it will be broken in the name of Jesus.
Natangaza asubuhi hii, kila aina utasa itavunjika katika jina la Yesu.
The God who visited Abraham, the God who visited Isaac, will visit you this morning in the name of Jesus.
Mungu aliyemtembelea Ibrahimu, aliyemtembelea Isaka, atakutembelea asubuhi katika jina la Yesu.
And every kind of barrenness will be terminated.
Na kila aina utasa utaharibiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Also, the Lord broke the barrenness of Hannah.
Unajua Bwana pia alivunja utasa wa Hana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Everybody knows this story, Bible, including Sunday school children.
Unajua kila mmoja anajua habari ya Biblia, hata watoto wa darasa kwamba yule Hana alikuwa tasa na Mungu akavunja utasa ule.
That Hannah was barren. And God broke that barrenness. But how did he do it?
Je, alifanyaje?
This Hannah, at first, if you read that story from Isaiah chapter 1 from verse 1
Huyu Hana, ikiwa utasoma katika Isaya
up to verse 19, but you won't read there.
1, akila atasoma pale,
Hey, I will just tell you the story.
nitakupatia tu habari.
This Hannah had her shortcomings.
Unajua huyu Hana alikuwa na changamoto zake,
First, he was going in the temple. We see he could go there and cry.
na alikuwa akienda madhabahuni kanisani huku akilia,
This Hannah had pain in her heart.
na Hana alikuwa na maumivu ndani ya moyo wake.
But one day, one day, this Hannah vowed unto the Lord.
Lakini siku moja huyu Hana akaweka kiapo mbele za Bwana kwamba hiyo
That place we must read. Isaiah chapter 1 in verse 11.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 11.
One day, this Hannah said,
Siku moja huyu Hana akasema,
and she vowed a vow and said,
akaweka kiapo akisema,
O Lord of hosts,
E Bwana wa majeshi,
if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid,
ikiwa utakumbuka mateso ya mjakazi wako
and remember me, and not forget thine handmaid,
na ukanikumbuka na ukakumbuka mateso yangu,
but will it give unto thine handmaid a man child,
lakini ukanipatia mtoto wa kiume, ndipo
then I will give him unto you all the days of his life.
nitamtoa mtoto huyu kwako siku zote za maisha yake,
There shall no razor come upon his head.
hapatakuwa na wembe kuja kichwani kwake.
Hello?
Halo, ukiangalia mstari wa 10,
If you see verse 10, that bitterness of soul she had, all the cry and other things,
yale maumivu ya uchungu alikuwepo nayo, yale maumivu ya moyo alikuwepo nayo, alisahau yote,
she forgot about them all. She decided to appear before the Lord and made a vow unto the Lord.
akaamua kutokea mbele za Bwana na akaweka kiapo mbele za Bwana.
What are you waiting?
Wewe unasubiria kitu gani?
That barrenness which is bringing shame upon your life.
Wewe utasa unaokuletea fedheha katika maisha yako, unasubiri nini?
What are you waiting to go before the Lord and vow unto him, my Father God, as you answer my prayer, I will do this and this in the house of the Lord.
Kwenda mbele za Bwana na kuweka agano. E Bwana Mungu, ukijibu maombi yangu na kufanya hivi na hivi katika nyumba ya Bwana, atasukumwa, atasukumwa, kwa sababu umemwambia kwamba madhabahu, kwamba mlima Sayuni ambapo anaketi utafanya 1 2 3,
He will be moved. He will be moved because you have told him that for the sanctuary, for the Mount Zion, that where he dwells, you will do 1, 2, 3, 4. He will appear unto you immediately because the word says, send help from the sanctuary.
atatokea moja kwa moja kwako, kwa sababu umeweka agano kufanya kitu madhabahuni kwake.
Because the Lord says, send the help from the sanctuary.
Kwa sababu Biblia inasema, Mungu anasema tuma msaada kutoka madhabahuni.
Hey, as you vow and pray, the help from the sanctuary will come unto you.
Ndio unapoagina ndani yako, yule Mungu wa madhabahu atakuja kwako.
Suddenly, suddenly, pray the Lord.
Ghafla ghafla. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even Zechariah became productive.
Hata Zakaria alipata uzao, akapata uzao katika miaka ya uzeeni kupitia maombi.
He became fruitful in old age through prayer. You can see that in the book of Luke, chapter 1 and verse 6.
Unaweza kutazama katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 6.
The word says, and they were both righteous before God.
Biblia inasema na wote walikuwa wenye haki mbele za Bwana. Ndiyo.
The devil is not a respecter of person.
Shetani haheshimu mtu.
Imagine these people were righteous before the Lord.
Hebu fikia watu hao walikuwa watakatifu mbele za Bwana,
But still this devil struck them with barrenness.
lakini bado shetani aliwapiga na utasa.
You are suffering because their knowledge you don't have.
Wewe unateseka kwa sababu haukuwa na ufahamu.
There are some things you don't know.
Kuna vitu hauvijui.
Even if you are righteous, if you close your mouth and fold your arms and say the Lord will do it, my friend, he will do nothing.
Hata kama ni mwenye haki, ukifunga kinywa na ukaacha kuomba, na kama wewe ni mwenye haki na ukafunga kinywa usiombe, usubiri Mungu afanye kitu, hatafanya chochote.
Hey, you can see these people.
Ndiyo. Unaona watu hawa.
Verse 6 it says, and they were both righteous before God.
Sura 6 wasema wote walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Though they were righteous, but they were still barren.
Walikuwa na wenye haki, lakini bado walikuwa na utasa.
Let's continue.
Hebu tuendelee.
And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blamelessly.
Na walikuwa wakienda katika amri zote za Bwana na maagizo bila lawama. Mstari wa 7.
Verse 7. And they had no child.
Nao hawakuwa na mtoto.
They were stricken with barrenness.
Walikuwa na utasa wa watoto.
But yet these people, they were blamelessly where we read.
Lakini watu hao bado walikuwa ni watu wasiokuwa na lawama mbele za Bwana.
Yet barrenness afflicted them.
Lakini utasa ukiwa unawatesa.
Because that Elizabeth was barren.
Kwa sababu Elizabeth mke wa Zakaria alikuwa tasa.
And they both were now well stricken in years.
Na wote walikuwa na umri mkubwa wa uzee. Ndiyo.
Verse 8.
Mstari wa 8.
I will skip other place. I like that place which says that while he executed the priest's office before God in the order of his course.
Nitavuka sehemu hiyo, lakini nitakwenda sehemu ile inasema kwamba walipokuwa wakihudumu katika zamu yake mbele za Bwana. Ndiyo.
These people were executing the priest's office before God in the order of his cause.
Watu hawa walikuwa wakimtumikia Bwana katika zamu yao ya ukuhani mbele ya madhabahu ya Bwana.
Let me ask you, what are you doing in the house of the Lord?
Hebu nikuulize, wewe unafanya nini katika nyumba ya Bwana?
What priest's work have been assigned unto you and you are not doing it thoroughly?
Je, ni kazi gani ya kikuhani imewekwa mikononi mwako na uifanyi kikamilifu?
Because you are coming in the sanctuary to warm chairs, that's why your answers have been delayed.
Ndio kwa sababu unakuja kanisani kuketi na kupasha kiti pasipo kufanya chochote, ndio maana maombi yako yamecheleweshwa.
Hey, because if you are doing that in the house of the Lord, in a due order, the way they have assigned you, you would have must obtain your result.
Ndio. Kwa sababu kama utafanya kwa utaratibu kile ambacho umeelekezwa nyumbani mwa Bwana, tayari ungekuwa umeshapata majibu yako.
Hello?
Halo.
Let's go to verse 13.
Hebu tuende mstari wa 13, ambapo mtu huyu
When this person served in the house of the Lord, and when he prayed, God answered his prayer.
alikuwa akitumikia nyumbani kwa Bwana. Alipokuwa akiomba, Mungu akajibu maombi yake.
Verse 13.
Mstari wa 13.
But the angel of the Lord said unto him, fear not, Zachariah, for thy prayers is heard.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Zakaria, maana maombi yako yamesikiwa na Mungu.
And thy wife Elizabeth shall bear thee a son,
Na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto,
and thou shalt call his name John.
na wewe utamuita Yohana.
He served in the house of God, and he prayed.
Alitumika nyumbani kwa Bwana akaomba,
That is why he was told, your prayer has been heard.
na ndipo alipoambiwa maombi yako yamesikika.
When his prayers was heard, the barrenness in their lives was terminated.
Maombi yake yaliposikika, utasa maishani mwao ukaharibiwa.
So this is means to say, prayerlessness,
Hii ni kukwambia kwamba maisha yasiyokuwa na maombi,
if you are not a prayerful person, you will be barren.
kama wewe sio mtu wa maombi, utakuwa na utasa, utakuwa ni mtu asiyezalisha, utakuwa ni mtu asiyefanikiwa,
You will be unproductive. You will be unsuccessful. And you will be a failure in anything you do
na utakuwa mtu wa kushindwa kwenye kila kitu unachokifanya, kwa sababu sio mtu wa maombi.
because you are prayerless. But if you are a prayerful person, this is to tell you, you will be productive.
Lakini kama ukiwa mtu wa maombi, hii ni kukwambia utakuwa mtu wa uzao, utakuwa mtu wa kuzalisha.
You will be fruitful. Whatever you do, it will produce.
Chochote unachokifanya kitazalisha, utafanikiwa katika jina la Yesu.
You will prosper in the name of Jesus. So prayer is the power behind fruitfulness.
Kwa hiyo maombi ndiyo Nguvu iliyo nyuma ya uzao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prayer.
Maombi.
Shout and with a loud voice that prayer.
Hebu piga kelele, sema maombi.
Prayer is the power behind fruitfulness, behind productiveness, in the name of Jesus.
Maombi ndiyo nguvu inayoleta uzao, kuleta uzalishaji katika jina la Yesu.
As I rush to the conclusion,
Navyoelekea mwishoni,
what makes prayer to bring results?
namna nini kinafanya maombi kuleta matokeo?
What makes prayer to bring results?
Nini kinafanya maombi kuleta matokeo?
Number one, you need to be expectant.
Namba moja, unatakiwa kuwa mtu wa mategemeo.
Or I can say expectation.
Uwe ni mtu wa matarajio.
Expectation.
Matarajio.
Shout with a loud voice, expectation.
Hebu piga kelele, sema matarajio.
Don't appear in the room of prayer without expectation.
Tafadhali usitokee kwenye chumba cha maombi bila mategemeo,
Because whatever you are expecting, when you go to pray, it shall be granted unto you.
kwa sababu chochote unachokutegemea unapokwenda kwenye kuomba kitaachiliwa kwako.
If you go without expectation,
Ukienda bila mategemeo,
here come, here go, you will pray and nothing will be granted unto you.
mwaka nenda mwaka njoo, utaendelea kuomba na usipate matokeo.
So this morning, as you pray, expect to receive your miracle baby in the name of Jesus.
Kwa hiyo asubuhi hii unavyoomba, tegemea kupata mtoto wako wa muujiza katika jina la Yesu,
Because what you don't expect, you cannot carry.
kwa sababu kile usichokitegemea huwezi kukipata.
Number two, you need to have faith.
Namba mbili, unatakiwa kuwa na imani.
Shout faith!
Bila imani, bila imani,
Faith! Faith! Shout faith!
piga kelele imani.
You need to have faith.
Unatakiwa kuwa na imani.
Kuwa na imani, sio bila imani. Una matarajio na imani iko mahala pake.
Uwe na imani.
You need to have faith.
Unatakiwa kuwa na imani.
I won't talk much about faith because in part 4 last Sunday, I talked about it.
Sitaongelea zaidi kuhusu imani kwa sababu Jumapili iliyopita niliongelea imani.
So today, I will just tell you, when you are entering in a prayer room, when you want to pray, apart from expectation, you need to have faith.
Kwa hiyo leo nitakwambia, unapoingia chumba cha maombi, unapotaka kuomba, mbali na kuwa na mategemeo, unatakiwa kuwa na imani.
Believe God for that conception you need.
Muamini Mungu kwa uzao unaotegemea.
Believe God that if I conceive, that baby will be retained and kept in my womb till the day of delivery.
Muamini Mungu kwamba mimba nitakayoipata itahifadhiwa mpaka siku ya kujifungua.
Because faith
Kwa sababu imani
is the force behind productivity.
ni nguvu iliyo nyuma ya uzalisho.
Haven't you seen people, they have power to conceive, but they don't have power to keep those kids in their wombs?
Je, haujai kuona kuna watu wanapata mimba lakini hawana nguvu ya kutunza watoto tumboni mwao?
Miscarriages are all over.
Unajua mimba kutoka iko kila kona.
Eh?
Ndiyo.
So you need faith that whatever miracle I have received, it won't get lost in the name of Jesus.
Kwa unahitaji imani kwamba muujiza wote niliopokea hautapotea katika jina la Yesu.
By faith it will be kept, preserved.
Mtoto wangu atahifadhiwa kwa imani.
By faith, this miracle will be kept, preserved in the name of Jesus.
Muujiza huu utahifadhiwa, utahifadhiwa katika jina la Yesu.
Pray the Lord. So faith needs to be in its place.
Bwana asifiwe. Imani inatakiwa kuwa sehemu yake.
You can see that in the book of Matthew,
Unaweza kutazama kitabu cha Mathayo,
chapter 9, verse 29.
Mathayo 9:29.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Apart from faith,
Mbali na imani,
thanksgiving, joy, praise must be in place.
shukrani, furaha, sifa lazima iwe kwenye eneo lake.
I talked about these things last Sunday.
Niliongea vitu hivi Jumapili iliyopita.
Hey, how prayer should be made.
Namna gani maombi yafanyike, namna gani kusimama, namna gani kusonga mbele, namna gani kumaliza maombi.
How do you start? How do you progress? And how do you end prayer? Hey, now, today I'm saying you need expectation, you need faith, and you need joy.
Ndiyo. Sasa leo nimesema unatakiwa kuwa na mategemeo, unatakiwa kuwa na imani na uwe na shukrani ama furaha.
Yes, thanksgiving, joy, and praise must be in place.
Ndiyo. Shukrani, furaha na shangwe iwe sehemu yake.
Appreciate God for that miracle.
Mshukuru Mungu kwa muujiza huo.
Rejoice and praise God for the miracle in advance.
Hebu sherekea, mtukuze Mungu kwa muujiza huo, kwamba ameshaufanya tayari.
That he has done it already. Hey, in the book of Jeremiah chapter 13 verse 19,
Ndiyo, Yeremia 30:19
it says, out of them shall proceed thanksgiving,
anasema katikati yao itatokea shukrani
and the voice of them that makes merry.
na sauti yao wachangamkao.
And And I will multiply them, and they shall not be few.
nami nitawazidisha, wala watakuwa wachache, na pia nitawatukuza wao, na wala watakuwa dogo.
I will also glorify them, and they shall not be small. God is committed to protect and preserve
Mungu amejitoa kulinda na kuhifadhi
that miracle which have been committed unto him.
ule muujiza ambao amekabidhiwa kwake.
So praising him, rejoicing before him, and thanking him in advance,
Kwa kumsifu yeye, kumsherehekea yeye na kumshukuru kabla, hicho kitu
that thing guarantees your miracle to be preserved.
inakuhakikishia muujiza wako kuhifadhiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I will give you the example of faith because I'm talking only about these three things: expectation, faith, and thanksgiving.
Hallelujah. Nitakupatia mfano wa imani kwa sababu nimekuambia vitu vitatu: mategemeo, imani na shukrani.
Today we are talking about barrenness.
Leo tunazungumzia habari ya utasa.
In those days when I was in the college,
Unajua miaka hiyo wakati nikiwa chuoni,
my mama pastor
mama mchungaji wangu
waited like for 13 years with no child.
alikuwa na miaka, alisubiri kwa miaka 14 pasipo mtoto.
Yes, yes.
Ndiyo.
But one day, in the course of prayers, she decided to go and buy maternity dress.
Lakini siku moja katikati ya maombi akaamua kwenda kununua nguo ya ile ya wajawazito.
To cut short the story, let me tell you.
Hebu kuficha historia hiyo nikwambie,
She wore the maternity dress for 3 months
alivaa ile nguo ya watu wajawazito kwa miezi mitatu kila siku.
every day while she was not pregnant.
Wakati huo hakuwa na mimba,
And here the wife of senior pastor was pregnant.
na wakati huo mke wa mchungaji mkubwa alikuwa na mimba,
The wife of assistant pastor faking it until she makes it.
lakini yule mke wa mchungaji msaidizi akaweka mfano mpaka akapata mimba.
So in the church members got confused.
Washirika kanisani wakuchanganyikiwa.
Now who will deliver first?
Sasa nani atakayejifungua kwanza?
Is it Mama Debo? Is it Mama Oswald?
Je, huyu ni Mama Debo ama Mama Oswald?
So it went like that.
Nikaenda namna hiyo,
Like the fourth month,
na kama mwezi wa 4 hivi
she was challenged, like she was not feeling well.
akapata changamoto kama kujisikii vizuri.
So she came in the hospital, Bugando.
Akaja hospitali pale Bugando, akanikuta pale.
She found me there. As usual, the beloved of pastors people, I went there smiling, Mama, what are you doing here today?
Unajua kama mpendo wa mchungaji, nikaenda pasa, mama unatafuta nini hapa leo?
So I accompanied her. She went to do all the checkups and the ultrasound.
Nikamsaidia akatazama vipimo na kupiga ultrasound.
And as she was waiting, I was given her report to take it unto her.
Alipokuwa akisubiria nikapewa ripoti nimpelekee.
Open like this, so I read.
Nikaifungua namna hii na nikamsomea.
I went reading myself. Single viable fetus.
Nikaenda huku nikisoma ile ripoti.
Single viable fetus. It was written at certain place, there is single viable fetus. Now I went with the report smiling to Mama.
Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa kwamba kuna kitu kimoja katika tumbo lake.
Hey, Mama, here is your report.
Mama, hii ndio ripoti yako.
So Mama read and asked me, what is this viable fetus?
Sasa mama akaniambia hiki ni kitu gani hiki?
I laughed.
Nikacheka.
And I told her, you have a baby.
Nikacheka, nikamwambia una mtoto.
Small one. Very small one.
Akasema hakuna mtu.
Tiny one.
Akasema, nikasema ni mdogo sana, mdogo sana na anaonekana.
I said very small one. Tiny one can be seen. So she was thanking God that moment, broke rejoicing here and there, giving calls to daddy.
Akaanza kumshukuru Mungu, akaanza kufurahi papa na pale, akapiga simu kwa baba, Mungu amefanya.
God has done it. Now it's when I discovered this woman all along 4 months wearing maternity dress.
Sasa nikagundua mwanamke huyu ile miezi 4 amevaa nguo ya wajawazito,
And today just a fetus of even 2 weeks.
na leo ndio kwanza imegundulika kwamba ana kitoto ambacho kina wiki 2 tumboni,
But wearing maternity dress 4 months.
lakini amevaa ile nguo ya wajawazito kwa miezi 4 bila mimba.
People of God, you need to have faith.
Watu wa Mungu watakiwa kuwa na imani.
Build your faith.
Hebu tazame imani yako.
Build your faith.
Tazame imani yako.
That baby girl you've been desiring from the Lord,
Yule mtoto wa kike ambaye umemtamani kutoka kwa Bwana, hebu jenga imani.
build your faith. Vow before the Lord.
Hebu eka kiapo mbele za Bwana
When he grants you that baby girl, that baby boy, that husband, what will you do for him?
kwamba huyu mtoto utakapompatia, huyu mtoto wa kiume, huyo mume, je, utafanya nini na huyo mtoto?
Have faith concerning the issue.
Uwe na imani kuhusiana hicho,
And God will do it in the name of Jesus.
na Mungu atafanya katika jina Yesu.
So, don't say Mama talked about barrenness today,
Sasa usiseme mama amezungumzia utasa leo kwamba kwa watu ambao wana utasa peke yake.
only for the people who are barren, but for my side, I have 6 children.
Lakini kwa upande wangu mimi natoa sita.
So today's service is not my portion.
Kwa ibada leo sio ibada yako.
As I told you before, that barrenness can be spiritual.
Nimekwambia hapo awali. Unajua utasa za kuwa kiroho.
You are stagnated and you are barren spiritually.
Wewe umekudumaa na una utasa wa kiroho.
I told you that barrenness can be mentally.
Nimekwambia utasa za kuwa kiakili.
You have no mental prowess.
Wala hauna ukuaji wa akili.
Whatever you do, you have nothing to show.
Chochote ukifanyacho hauna cha kuonyesha.
That indeed you are bearing fruits.
Lakini unazaa matunda.
You are just laboring like an elephant and eating like an ant.
Unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama tembo, unakunya kama panya.
Hey, so barrenness can be any kind of barrenness, even physical barrenness,
Ndiyo. Unajua utasa inaweza kuwa utasa wa aina yote, hata utasa wa kimwili, hata utasa wa kimahusiano.
or relationship barrenness. Even academic, you are going to school like your fellow student.
Umeenda shule kama wanafunzi wenzio.
The same teacher is teaching you people.
Mwalimu yule anawafundisha wote.
Not see you are writing.
Notes unaandika.
But yet because you are barren, you are failing.
Lakini kwa sababu una utasa, matokeo yanakuja umefeli.
Hey, you are telling people, oh, I was there, I attended the schools all the days I had, but now my results are not good.
Unaambia watu nilikuwa pale mwaka mzima, nimeenda shule, nimeandika mtihani, lakini leo matokeo sio mazuri.
Break that barrenness this morning in the name of Jesus.
Hebu vunja utasa wa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Rise up on your feet as we are going to break this barrenness in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako. Tunakwenda kuvunja utasa huo katika jina la